Baadhi ya wahudumu wa bodaboda na teksi katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, wametishia kususia kununua mafuta katika vituo vinavyouza mafuta wakidai kuwa vimeongeza bei kupita kiasi. Wanadai kuwa kwa sasa wananunua petroli lita moja kwa shilingi 132 huku vituo vingine vikiuza bei ya chini. Kwa sababu hiyo wameitaka serikali kuingilia kati na kuwadhibiti wafanyabiashara hao ambao wahudumu wa teksi na wenzao wa bodaboda wanadai kuwa wanapata hasara kubwa. Wanataka mafuta katika pikipiki ama kupata mafuta katika pikipiki na teksi zao.
Hii mafuta ya Maralal tumeboycott, na kuanzia saa hii kuna mahali moja tu tutawaelekeza mapikipiki zetu na mataksi, kwa sababu kuna watu ambaye wanatulagai. Hii ninaweza kusema ni ulagai ama unyang'anyi. Saa hii mahali mafuta inasimamia ni 132. Novemba ilikuwa 127, wakaongeza 128, 129, 130, 131, leo ni 132.
Hakuna pahali ambako mafuta inauzwa bei ya juu kama Maralal. Hapa Maralal mafuta inauzwa bei ya juu hata kuliko Mandera, na Mandera ndio inaonekana ni karibu Somali. Kwa hivyo tunaona ni heri hii bei irudishwe chini. Watu wa ERC tunashindagwa ni kazi gani wanafanyanga kama hawatakuja kuintervene upande wa mafuta hapa Maralal, tunashindwa ni kazi gani wanafanya.